Sababu pale lile eneo la Tabora B naona vichaka vinazidi, linahitaji watu wa kulipalilia lile, si ndio? Linahitaji watu wa kwenda kulipalilia pale. Wakiingia pale, nadhani wakitoka watajua kwamba kupeleka mchanga, mawe, maji katika kujenga miundombinu ya maendeleo ni muhimu kwa ajili ya kizazi. Tunaongelea familia. Baba ambaye hajengei watoto wake wataishi wapi? Hawa kina baba wote nyie si mmejenga kwenye familia zenu? Ukizunguka unakuta nyumba imewekewa na uzio kuzuia wanyama wakali wasiingie. Uongo? Anayejenga huwa ni mama. Sasa watu tunawaita wanaleta kelele, hilo hatutakubaliana nalo. Na pamoja na hayo mengi ambayo tumesisitiza kuhusiana na upendo, nitumie fursa hii pia kuwaomba jamani, chonde chonde, ule ukatili wa kupigana ilikuwaga zamani, eh? Unajua unatakiwa hata kama mke wako ukimfungua mwili wake ukute laini. Sasa viboko, mara magecho, mara nini. Unaona raha gani kumshika mtu ana makovu makovu hivi? Eti babangu, iko sawa hiyo?
Sio sawa.
Tuache.
Tuache.
Jamani, naomba tuache basi. Haya mambo ya kupigana pigana yalikuwa ya kizamani, au sio? Na akina mama basi na nyie mwaheshimu basi akina baba, eh? Hata maandiko matakatifu, bahati mbaya mimi nimetokea kuwa Mkristo, sijui wa kweli au wa kuegesha, lakini mimi ni Mkristo. Yanasema enyi akina mama watiini waume zenu, na enyi akina baba wapendeni wake. Mtu unayempenda utamtukana, utampiga. Kwa hiyo ukatili tuachane nao. Na hata watoto tunaowazaa, hii saa zingine kuwapiga, kuwatukana. Mtoto kila siku anazaliwa nyumbani anaitwa mbwa wewe, kenge wewe. Hivi kweli huyo mtoto akikua si atakuwa anajiona yeye ni mbwa? Halafu akikutana na mbwa anajilinganisha, mbona wale wanatembelea miguu minne mimi miwili? Kwa hiyo matokeo yake unamchanganya mtoto, anashindwa kujielewa yeye ni nani. Kwa hiyo naomba hata lugha tunazozitumia kwa watoto wetu ziwe lugha chanya, zinazomueleza mtoto. Namwambia, hapo mwanangu una akili, unajua ukikua utakuwa mkurugenzi wa halmashauri. Alafu na kenyewe kanaanza kutembea, kanajua mimi nikikua nitakuwa mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo kanaanza kuulizia, ili uwe mkurugenzi wa halmashauri unatakiwa uweje, usome. Kanaanza kukusumbua, mama naomba kwenda shule. Lakini ukimwambia wewe mbwa, nyani wewe, akipita anaona nyani wako kwenye miti. Kwa hiyo naye anaenda kupanda kwenye nini? Kwenye mti. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waombe, tunapoongea na watoto tujaribu kutumia lugha zitakazojenga kesho yao. Mtoto wako sio nyani, kwani binadamu anazaga nyani? Unajua ukimwambia mtoto mbwa wewe, unajiambia wewe, sio ndio uliyemzaa. Kwa hiyo ukimwambia mtoto mbwa wewe, maana yake wewe ndio jibu kubwa. Nyani wewe, wewe ndio lile dume lenyewe la nyani. Kwa hiyo mchuje maneno mnayowaambia watoto. Ukimwambia mwehu wewe, kama ye ni mwehu na wewe ni mwehu, kwa sababu ubongo wake umetoka kwenye tumbo lako na umetoka kwenye mbegu yako. Kwa hiyo ndio umepandikiza mbegu ya wehu. Kwa tujitahidi kuongea lugha chanya zenye staha kwa watoto. Ndugu wananchi, tuna matukio mbalimbali ya uhalifu na haya mambo ya kijinsia ya kunyanyasa na kutesa. Zaidi ya watu kwenye ndoa 126 wameathirika. Zaidi ya watoto 75, na hawa ni wale tunaoripoti. Nikisema nipangisha hapa paredi ya watoto hapa, ni wakague hawa watoto hapa. Unaweza kuwakuta watoto wengi wana makovu, viboko. Ukikaa na mtoto vizuri, ukimuuliza ehe, wiki hii imeisha mama yako amekutukanaje? Kakifurahi katakwambia mimi mama ananiambiaga kenge wewe. Kwa naomba tuwajenge watoto katika mazingira chanya. Hakikisha kwamba unachopenda wewe utendewe, uwatendee na wengine. Na hii sentensi mtendaji wa kata uifikishe Mbirikiri. Kama unatamani mtoto wako asome, nenda kajenge nini? Shule, kajenge darasa, Kajenge choo ili mtoto wako aende kufanya nini? Kusoma. Huo ni ujumbe uwafikie, na viongozi wa hicho kijiji nitapenda kukutana nao ofisini kwangu. Dasi ataandaa utaratibu. Mwenyekiti na mtendaji wa kijiji cha wapi? Cha Mbirikiri. Nitataka nipate orodha ya watu wote ambao wanapitisha ruerue ya kutofanya maendeleo. Alafu mimi nitaenda kusoma mafaili yao huko nyuma, ni watu wa namna gani. Tunaweza tukawa tunahangaika na wagonjwa wa akili. Kwa hiyo kama tutakuta wana akili timamu, tutajua ni wakorofi, tutaenda kuwashughulikia kisheria. Kama tutawakuta wana magonjwa ya akili, tutawapeleka hospitali. Kwa hiyo watakuwa na njia mbili tu za kutokea. Aidha ushughulikiwe au uende hospitali ukatibiwe. Na tunahitaji kutambua kwamba kila mtu ana karama na kipaji chake ndani ya familia. Wewe ni mtu tofauti na mwingine. Kwa hiyo tunapokuomba ujitokeze, tunakuwa na maana kubwa sana katika kujenga taifa letu. Na lazima tukubali kwamba familia zinazidiana uwezo. Sasa kwa hiyo nyewe mnataka tuendelee kuzidiana hivi hivi? Aliyeko chini, sisi wenye uwezo tumvute aje juu. Na sisi kama serikali, njia pekee inaweza kutusaidia kumvuta aliyeko chini ni kumuelimisha. Hatuna namna nyingine. Ndio maana linapokuja swala la elimu, afya na maji, tunakuwa wakali. Haya mambo mengine haya mtamalizana huko huko, mtatoshana. Lakini swala la elimu, afya na maji, hilo swala ndugu zangu niwaambie, hatutakuwa na mzaha nalo. Na hata ukiumia wewe ni mmoja tu, ni sawa na jani kwenye nyumba likidondoka, kwani nyumba hata huwa inastuka? Eti jani moja likidondoka kwenye nyumba, unajua ukiwa ndani kama kuna jani limedondoka nje. Kwa hiyo lazima uwe makini. Sisi leo ni siku ya familia, tunaadhimisha, tunatakiwa tukumbushane wote kwamba familia huwa ni moja, tunatakiwa tuondoke kama familia moja, kama ya wanasedeko. Ndio maana tuna diwani mmoja. Kwani kata tuna madiwani wawili? Na diwani si tumemchagua wenyewe? Ndio hivyo. Kwa hiyo atakalolisema diwani tunatembea nalo. Atakalolisema mkuu wa wilaya tunafanya nini? Atakalolisema mkuu wa mkoa tunatembea nalo. Atakalolisema mheshimiwa rais tunafanya nini? Tunatembea nalo. Sasa rais amesema tutunze vyanzo vya maji. Kuna wengine wanaenda huko nyie huko Visara. Sasa wakiingia huko na sisi ndo tunako kwenye chanzo chetu cha nini? Cha maji. Kwa lazima tupande miti. Huwezi ukapata maji jangwani, uongo? Kwa lazima tupande miti. Baada ya kusema hayo mengi, niwashukuru sana na niwapongeze kwa kujitokeza na kuandaa shughuli hii. Nadhani itakayofuata mbele kama familia tutaandaa na kaugali sasa, ili tukimaliza kuongea hivi tufanye nini? Tule na kaugali. Mheshimiwa diwani amenidokeza eti anasema akifanya yeye ataambiwa ni rushwa ya uchaguzi.